Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na usajili wa kiungo wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hapa tukienda kumwongelea kiungo ambaye ndiye mchezaji aliyedumu Simba kwa muda mrefu. Hapa tukienda kumwongelea Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, ambapo mchezaji huyu tuliweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club iliweza kumtakia kila la heri huko aendako, ambapo kwa upande mwingine Simba Mkude ameweza kumaliza mkataba wake. Kwa hiyo Simba hawapo tayari tena kumuongezea mkataba. Kwa hiyo mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuachana na mchezaji huyu Jonas Gerard Mkude, taarifa za usajili wa mchezaji huyu kwa sasa ni kwamba tayari amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, maasimu wa klabu ya soka ya Simba, ambapo ikumbukwe Jonas Gerard Mkude ama Nungunungu ndiye mchezaji atakayekwenda kuvaa jezi namba 6 katika kikosi cha Yanga Sports Club katika msimu mpya 2023 2024. Za ndani kabisa Jonas Gerard Mkude amesajiliwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa mkataba wa mwaka mmoja, ambapo mkataba wa Mkude ameweza kusajiliwa kwa fedha za Kitanzania milioni 30 kwa mwaka huo mmoja ambao anakwenda kuitumikia Yanga Sports Club, na mshahara wake kwa mwezi Jonas Gerard Mkude atakuwa akivuna kiasi cha shilingi milioni 10 fedha taslim za Kitanzania kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na Mkude amepewa mkataba huo wenye kipengele cha kuongeza mkataba kama atafanya vizuri kwenye mwaka mmoja ambao ameweza kupewa, lakini pia kukiwa na makato, kutakuwa na makato makubwa ya mambo ya kinidhamu kama yatatokea katika kipindi akiwa anaitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kwa sasa miongoni mwa jambo kubwa ambalo linaendelea baada ya Mkude kumalizana na Yanga Sports Club, basi kumbukwe klabu ya soka ya Simba kupitia viongozi wao waliweza kupanga kumwaga Jonas Gerard Mkude katika kipindi kile katika kile kilele cha maadhimisho cha siku ya Simba Day. Sasa kwa upande mwingine huenda Simba ikashindwa kumuaga kwa heshima mchezaji huyo, na ikumbukwe Simba kupitia meneja habari wa kikosi hiko ameweza kusema kwamba wataandaa hafla maalum kwa ajili ya kumwaga Jonas Gerard Mkude, na ikumbukwe Mkude ataagwa katika kilele cha siku ya Simba Day. Na Simba wameweza kuipumzisha jezi namba 20 ambayo ilikuwa ikivaliwa na Jonas Gerard Mkude ama Nungunungu. Kwa hiyo kwa sasa kinachoendelea huko mitandaoni, kama Yanga Sports Club wakimtambulisha mchezaji Mkude kabla ya kile kilele cha siku ya Simba Day. Kwa hiyo huenda mchezaji huyu akazuiliwa kwenda katika kilele cha maadhimisho ya Simba Day kwa sababu tayari atakuwa ni mchezaji wa Yanga. Kwa nini aende kwenye tamasha la wekundu wa Msimbazi? Kwa hiyo kama Mkude atasajiliwa Yanga Sports Club na Zandani tayari ameshapewa mkataba huu, ni kwamba hatoweza kuagwa kwa heshima ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na ikumbukwe Mkude mwenyewe ameweza kufunguka na kusema kwamba kwa sasa ameishukuru Simba kwa jinsi ambavyo ameishi nayo, na kwa sasa ni muda wa kutafuta changamoto nyingine, na Mkude hajaweza kuweka wazi ni wapi atakapokwenda kucheza, lakini anasema kwamba timu ambayo anakwenda kuitumikia ni timu kubwa hapa Afrika. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mchezaji huyu anakwenda Yanga Sports Club. Na za ndani kabisa katika wiki mapema Mkude alionekana akiwa na baadhi ya viongozi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club na kila kitu kimekwenda sawa sawia. Kwa hiyo kwa upande mwingine kwa sasa jambo linaloendelea baada ya Mkude kumalizana na Yanga ni kuto kumruhusu kwenda kuagwa katika tamasha la Simba Day kwa kuwa tayari alishaingia makubaliano ya kuitumikia Yanga Sports Club. Lakini Yanga wanapata jeuri ya kukataa kuzuia jambo hilo kwa kuwa Mkude ni mali yao, kwa sababu tayari wameshainasa saini ya mchezaji huyu kwa mwaka mmoja. E bwana, kama ni mdau wa michezo, nenda eneo la comment ka comment kwa Mkude kusajiliwa Yanga. Taarifa hizi wewe umezipokea vipi? Ka comment hapo. Na je, Simba Wataweza kufanikiwa kumwaga kwa heshima. Nenda ka comment. Asante, bye bye.